Hafla ya kufuzu kwa makurutu wa polisi wa utawala 1999 imefanyika leo katika chuo cha mafunzo cha polisi wa utawala eneo la Embakasi, Nairobi. Rais William Ruto aliwaagiza maafisa wa polisi washiriki kampeni ya kupanda miti milioni 10 katika maeneo ya jiji la Nairobi.
Washirikiane na wizara yetu ya mambo ya mazingira, vile vile na Kenya Forest Service. Mtapatiwa seedlings ama miche ya miti ndio mtusaidie kupanda miti hasa katika sehemu hii mnayoishi ya Eastlands.
Makurutu wamepokea mafunzo kwa muda wa miezi 9 na sasa rais amewataka watimize wajibu wao bila ya uoga, huku akiwaahidi kuwa watapewa vifaa vya kisasa katika kutekeleza majukumu yao.
Kila mmoja wetu afanye sehemu ambaye ako naye ya kazi kwa uadilifu, kwa kujitolea, kwa bidii.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ametakiwa kuhakikisha maafisa watakaopelekwa maeneo yanayokumbwa na wizi wa mifugo katika bonde la Ufa na wale watakaopelekwa maeneo ya mpaka wa Somalia na Kenya wamepewa mafunzo maalum na ya kisasa.
To implement all the directives you've given to make sure that our security sector is free from engagement in political activities, to protect lives and property, to honor the constitution of our country and the laws of our country, and to refrain from taking unlawful instructions.
Kuhusu maslahi ya polisi, Rais Ruto amesema mapendekezo yatakayotolewa na jopo kazi linaloongozwa na jaji mstaafu David Maraga yatazingatiwa.
Jameni, tuwape makofi.
Hapo kesho itakuwa zamu ya maafisa wa GSU kufuzu. Franklin Wallah, K24, saa 1.